Baada ya msanii Diamond Platnumz kupokea tuzo ya heshima kupitia tuzo za muziki Tanzania TMA ambazo ziliangalia yale ambayo yalifanyika kwa mwaka 2021, huku tuzo za heshima zikiangalia wale wasanii ama watu ambao walichangia kwa kiasi kikubwa kukuza na kutanua muziki wa Tanzania. Tukimshuhudia Ruge Mutahaba, Bi Kidude pamoja na Diamond Platnumz na Rais Samia Suluhu Hassan wakipokea tuzo hizo za heshima kupitia tuzo za TMA ambazo zilifanyika Aprili 2 mwaka 2022. Hii hapa nyingine kwa Diamond Platnumz kupitia jarida maarufu la Africa Fact Zone, amewekwa miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuchukua tuzo nyingi za MTV EMA Africa. Na katika listi hiyo msanii Diamond Platnumz ameungana na wakali wengine kama Davido kutoka Nigeria, WIZKID Ayo kutoka Nigeria na D'BANJ kutoka Nigeria, wote wakiwa na jumla ya tuzo mbili mbili katika orodha hiyo. Hii ni kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu kama unavyoona hapa katika hii listi kuna wa Nigeria watatu, Davido, WIZKID Ayo pamoja na D'BANJ, naye kuwepo Mtanzania pekee katika hii listi ni kitu kikubwa sana. So hii inaonyesha vile ambavyo mziki wa Diamond Platnumz unavyozidi kupenetrate katika maeneo mbalimbali ya Afrika, kama hivi kuchukua tuzo za MTV EMA mara mbili, tuzo ambazo hata wasanii wakubwa ambao wanaaminika wanafanya vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya Afrika na wamechukua mara mbili mbili, Davido, WIZKID Ayo pamoja na D'BANJ. Comment na maoni yako yako vipi kuhusiana na hii list, kuhusiana na Diamond Platnumz kuwepo katika miongoni mwa list ya wasanii ambao wamechukua tuzo hizi kwa mara nyingi, tuzo za MTV EMA na pia kuwekwa katika jarida maarufu la Africa Fact Zone. Hii ni E-Trending ya Rick Media.